Sifu Yesu Kristu. Jina langu ni Padre Armogast Mdavida wa parokia ya Mtakatifu Yakobo Mtopanga. Na waalikeni kwa namna ya kipekee tuweze kushirikishana neno la siku ya leo Jumatano ya mwezi huu wa 4, kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu mwema, katika nyakati hizi tunakuomba uwe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu atuwezeshe na waweze kuwawezesha watu wako waweze kulielewa neno lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Masomo yetu matakatifu leo, somo la kwanza linatuambia kwamba mwanadamu asiyemwabudu Mungu ni mtumwa kama vile Mfalme Nebukadreza alivyokuwa mtumwa wa kuwanyanyasa watu, kuwaua, kuwatendea maovu ya kila namna. Katika kitabu cha Nabii Danieli mlango wa 3 kifungu cha 19 hadi 20 tunaonyeshwa hali ya mfalme huyu dhalimu. Lakini Mungu husimama na watu wake kama vile alivyowaokoa Shadrach, Meshach na Abednego. Ndivyo na Mungu anavyotuokoa hata leo katika hali zozote ngumu ambazo tunakumbana nazo maishani. Kwa kukamilisha somo hili la Nabii Danieli, Yesu anasema na wale wanaomwamini Mungu watapata kuonja uhuru wa kweli na utamu wa neno lake. Mafundisho ya Yesu yanatuhimiza tusiwe na mashaka katika kuunganika naye. Ni lazima tumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Injili ya Yohana mlango wa 4 kifungu cha 23 ambacho kinasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wa mwabudu. Wakati huu wa ugonjwa wa korona kumezuka watu wa kila namna ambao wanajaribu kuleta suluhisho kwa njia zao. Wakati ambao Wakristo tusipokuwa na msimamo wa kweli, tutaelekezwa katika kuabudu miungu. Kuna watu tayari wanasema wako na tiba, kuna waganga wanaosema wako na uwezo wa kupeperusha korona, wapo wanaosema ukinywa chai rangi bila sukari korona itaogopa virusi. Mambo haya yote si ya ukweli. Ndugu wapenzi, huu si wakati wa porojo ama majaribio. Kuna msemo wa Kiswahili ambao pia ni vema kuutafakari unaosema, shika ya kuambiwa usisubiri kuona. Hasa tunapokumbana na janga hili la korona, kuna mambo mazuri ambayo tumefundishwa na wataalamu ama madaktari ambayo tunapaswa kuyashika ili tuweze kujikinga, lakini tusije tukaona kila kitu hakifai tukafanya vile tunavyotaka sisi wenyewe na baadaye tukajikuta kwamba tumepatwa na maradhi haya.
Lakini tusiogope, Yesu yu nasi daima. Tusimame katika sala na masifu kwenye shughuli zetu za kila siku na hasa kwenye familia zetu. Tushirikiane katika nyanja zote. Pia tukumbuke chochote ambacho hakijengi upendo ni dhambi. Yesu anatualika tushinde dhambi katika Kwaresma hii ili tuwe Wakristo kweli, kama vile Injili ya leo ambayo imetoka Yohane mlango wa 8 kuanzia kifungu cha 31 hadi 42, Yesu anavyoeleza kwa undani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda tuweze kusali kwa pamoja. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, naendelea kujiachilia mikononi mwako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kuendelea kulishika neno lako na kuwa na msimamo ambao ni wa Kikristo kama vile kanisa lako takatifu Katoliki linavyofundisha. Bariki familia zetu, bariki hata na wale ambao ni wagonjwa, uweze kuwajalia afya njema na pia uweze kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu siku hii ya leo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni kwa kusikiliza neno hili la leo.
Sisi twaja kwako.